Mtazamaji wetu wa Jugo Media popote pale ulipo, tumsifu Yesu Kristo. Katika harakati za kuendelea kufanya majiundo ili kuhakikisha injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inakujia popote pale ulipo kupitia vyombo vya mawasiliano kama simu, kompyuta na vyombo vingine. Siku si nyingi tutakuletea kipindi kitakachoitwa Jumuiya Ndogondogo ambacho kitatufunza mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya kuanzia kanisa la nyumbani, yani jumuiya ndogondogo, na hatimaye katika kanisa kubwa ambalo kama Wakristo tunapaswa kushiriki na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia hilo. Na hapa pembeni yangu nipo na mmoja wa waandaaji wa kipindi hicho ambaye atatupitisha mawili matatu juu ya kipindi kitakuwaje na mambo mengine ambayo atatushirikisha. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kufahamu ni nani unaongea.
Mi naitwa Freeman Mbasa, ni mwigizaji, mtunzi wa hadithi, mwongozaji, lakini pia ni mzalishaji na ni mkurugenzi mtendaji wa kikundi cha Asili Drama.
Mkurugenzi mtendaji.
Yeah.
Kumbe mpenzi mtazamaji, tunaongea na mtu mzito, mkurugenzi mtendaji.
Mtendaji wa Asili Drama.
What? Okay, hongera sana.
Asante.
Naam, nimewatambulisha watazamaji kwamba siku si nyingi tutakuwa na kipindi kitakachoitwa Jumuiya Ndogondogo ambacho tutakwenda kushirikishana mawili matatu kama sio kukumbushana juu ya wajibu wetu katika jumuiya ndogondogo, ikiwa ni kanisa dogo ambalo kila Mkristo anapaswa kuhudhuria na kushiriki katika hiyo kusudi aweze kuwa Mkristo imara. Labda hiyo idea ya jumuiya ndogondogo ilitoka wapi?
Idea hii ilitoka, nilikuwa nayo toka zamani, lakini pia imetoka hasa katika ushiriki wangu wa jumuiya. Mimi ni katibu wa kanda ya Mtakatifu Josefu katika jumuiya yetu. Kwa hiyo nilikuwa naona mahudhurio, nilikuwa naona changamoto zinazotokea katika jumuiya. Mimi kama msanii nikasema kwa nini nisitengeneze kitu kinachohusu jumuiya, changamoto zake, watu wakaheshimu, watu wakajua jumuiya ni nini. Yeah. Kwa hiyo idea ndo ilianzia hapo, nikaanza kuandika script taratibu taratibu mpaka mwisho wa siku nikaweza kukamilisha.
Ndiyo, tunafahamu kwamba mpaka hilo wazo limekuja kwamba sasa nianzishe kipindi cha jumuiya. Labda unaweza ukawa umeona mambo mazuri yanayotendeka kwenye jumuiya au mambo mabaya ambayo yanatendeka kwenye jumuiya. Ni kipi ambacho kimekusukuma? Ule mwamko mzuri wa ushiriki katika jumuiya au mwamko mbovu au kitu gani ambacho kimekusukuma kuanzisha kipindi hiko?
Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma ni mahudhurio. Ya mahudhurio yamekuwa hafifu sana kwenye jumuiya, hasa kwa vijana viwawa. Ukiangalia viwawa hawaendi jumuiya. Unakutana kijana mwingine ni kiwawa, yeye anadili sana na kanisa kuliko jumuiya. Lakini pindi ambapo atakuja kuoa, anaanza sasa kuwa muhudhuriaji mzuri sana wa jumuiya. Kwa hiyo kwa kuona mahudhurio hafifu, nikaona hapa hapa ninaweza nikafikisha ujumbe na watu wakaelewa zaidi.
Hongera kwanza kwa hatua hiyo kama kijana, kwa sababu ni kweli kwa kipindi cha hivi karibuni tunashuhudia vijana wengi wanamezwa na utandawazi, wanajihusisha sana kwenye masuala mengine au wanawaachia wazee kushughulika kwenye masuala mengine ya kanisa.
Ndio.
Hongera kwanza kwa hilo wazo ambalo limepelekea kuanzisha kipindi cha jumuiya ndogondogo.
Asante sana.
Labda lengo la series hiyo ni nini? Umelenga nini?
Okay. Lengo langu kubwa watu wathamini jumuiya, waipende jumuiya, wajue umuhimu wake. Vile vile watu waelewe liturujia. Kama unavyojua liturujia ni mwongozo wa ibada. Watu wajue, waiheshimu jumuiya. Unakuta watu wengi wanapata matatizo, lakini msaada mkubwa ni jumuiya. Sasa unapoikataa jumuiya ndogo ndogo, unajinyima mwenyewe, yani unakosa wewe, unakosa zile nasema yani faida za msingi kama wewe muumini. Unakuta mtu haji jumuiya kabisa, lakini kanisani, lakini kumbe jumuiya ndo kanisa dogo. Kwa hiyo lengo kubwa la series ya jumuiya ndogo ndogo, watu waijue jumuiya ni nini, waiheshimu, wajue thamani yake, wawe wahudhuriaji wazuri. Ni kitu kizuri, na hapo tutaishi maisha mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Aisee, hongera sana. Labda tu ni ku challenge kidogo, ni kama Dominika mbili hivi kama sio tatu zimepita, Tulishuhudia Injili ilikuwa ikituambia kwamba kabla hujatoa boriti lililopo katika jicho la mwenzio hakikisha umetoa kibanzi ambacho kipo kwenye jicho lako.
Asante sana. Ndio.
Labda baada ya kuona mahudhurio hafifu kwenye jumuiya yako na changamoto zingine, kuna hatua yote umechukua kwenye jumuiya yako kabla ya kuchukua hatua ya kuanzisha kipindi cha jumuiya ndogo ndogo ambacho kitawafikia wengi zaidi na tunaamini kitawabadilisha?
Kwanza katika jumuiya yetu kama nilivyosema awali, mimi ni katibu. Kwa hiyo sisi tunakuaga tunakutanaga, pia tunafanya semina, tuna sensa yetu ya kupita nyumba hadi nyumba kumtafuta kijana ambaye haji kwenye jumuiya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo naweza kusema jitihada hizo pia sio kwamba tu nasema, mimi pia ni mtendaji mzuri wa kuhamasisha vijana waende kwenye jumuiya.
Umezifanya. Na baada ya kuzitenda kuna matunda ambayo umeona kweli angalau hata kama sio kwa asilimia ile, lakini angalau kwa sababu mabadiliko yanaanza kidogo kidogo. Hayaji tu pap 100%, unaona watu wanajaa na nini. Kidogo kidogo watu wanaongezeka. Labda kwa huo mchakato ambao umefanya kwa hizo siku chache, kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona?
Ndio. Mabadiliko yapo, mabadiliko makubwa sana kwa sababu kwanza vijana wanapenda sana michezo. Mimi ni msanii. Kwa hiyo wanawavuta kwa kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo kwa hilo nimefanikiwa, nawavuta kwa wapo watu ambao wanapenda uigizaji, kwa hiyo tunawavuta kwenye sekta ya uigizaji kwamba tunaweza tukafanya filamu ya dini, tunafikiria kufanya filamu za takatifu. Kwa hiyo hiyo hali pia imeweza kusababisha vijana kupenda jumuiya ya.
Wakaji. Naona umebezi sana kwenye vijana. Lengo kubwa ni kuwafanya Wakristo wahudhurie jumuiya ndogo ndogo au vijana wengi wahudhurie jumuiya ndogo ndogo. Au umeona pengine wazee wamekuwa ni wengi kwenye jumuiya kulinganisha na vijana, basi umeamua wavute nao.
Wote kwa pamoja, lakini vijana kama unavyojua, kijana ndo nguzo ya kanisa.
Yes.
Kijana ukianza kumjua Mungu sasa hivi kwa kweli ni jambo la heri sana. Kwa hiyo kijana hasa, kwa sababu kijana amepotea sana. Kwa hiyo tunapambana sana na kijana. Wazee wetu wana perform vizuri sana katika swala zima. Unakuta wengine hadi wanagombana na watoto wao. Kwa hiyo mimi kama kijana, mimi nimelelewa, wazazi wangu wote ni wa viongozi wa dini, kwa hiyo naishi humo. Kwa hiyo na imani kwamba nikifight kuhusu kijana mwenzangu, basi tukikutana vijana wengi tutainua sana, tutafanya mambo makubwa sana.
Ya, tunajua kwamba kipindi kitakuja, lakini angalau tushirikishane mawili matatu kabla ya kipindi chenyewe, kwamba unapoamua unapoanza kulitatua tatizo lazima uwe umejua ni nini chanzo cha tatizo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ninaamini unajua kwamba hauwezi ukatatua tatizo ukiwa haujajua chanzo cha tatizo. Labda unafikiri ni changamoto gani ambayo inawakumba vijana mpaka inapelekea wawe wavivu katika kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo, na wengine wanaenda mbali kabisa, hata kanisani wanakuwa hawaendi. Ila wakisikia sehemu kuna mziki, wakisikia sehemu kuna kigodoro, sijui kuna disco, wanaenda.
Ndio ya.
Unafikiri ni nini shida ambayo pengine umejaribu kutafakari kwamba hii itakuwa shida, basi na mimi nitaanzia hapa?
Ya. Kikubwa ni utandawazi. Vijana wametekwa sana na utandawazi. Kingine pia utandawazi inamaanisha mitandao, mitandao imewaharibu sana. Lakini pia kutokuwa na subira. Wapo vijana ambao wanajiingiza kwenye mambo makubwa, amini kwenye mambo ya mfano labda kuishi maisha ya uchumba sugu kabla ya wakati, hiyo nayo inamnyima. Unajikuta sasa anakuwa na majukumu mengi sana ambayo anashindwa kuhudhuria utume wote, anashindwa kufanya utume wote kwa sababu ya kuishi maisha ambayo bado yeye hajayafikia. Ndio hiyo uvumilivu. Kwa hiyo vijana wamekosa uvumilivu, vijana utandawazi pia umewakamata. Alafu pia mimi napenda kusema kwamba kijana anapaswa kujitambua. Ndio elimu yangu kubwa, anapaswa kujitambua. Kijana ukijitambua basi utaweza kuishi katika mlolongo mzuri. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona kwamba ni utandawazi pamoja na subira. Vijana hawana subira, pia wametawaliwa sana na hii mambo ya mitandao ya kijamii.
Asante ndugu yangu, mimi nikupongeze tena kwa hilo wazo lako zuri na kwa namna ambavyo umejiwekea malengo kuhakikisha kwamba unawakomboa vijana kutoka kwenye mtazamo hasi walionao sasa kuhusu jumuiya ndogo ndogo na kanisa na kuwapeleka sehemu ambayo watakuwa karibu na Kristo. Nikupongeze sana katika hilo. Labda kwa kuwa umesema hiki kipindi kimewalenga Wakristo wote, vijana pamoja na Wakristo wengine, wazee na kadhalika.
Asante sana. Ya wote.
Pengine labda waamini watarajie nini juu ya hiki kipindi?
Ya watarajie burudani nzuri kwa sababu ni kipindi ambacho kinafurahisha, kinafurahisha sana. Utakuwa unatazama, unacheka, lakini unajifunza ndani yake. Kwa hiyo watarajie ubunifu mzuri, watarajie elimu nzuri ya inayohusu jumuiya ndogo ndogo, na pia watarajie pia kuona vijana wanabadilika kupitia hii series ya jumuiya ndogo ndogo.
Kwa kweli wazazi ambao mpo mnatutazama siku hii ya leo, basi nina imani kwamba mtawahamasisha watoto wenu na vijana wenu kutazama kipindi hiki ambacho kaka ametuahidi yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba atahakikisha kila kijana kwa kutazama kipindi hiki basi anakuwa na mtazamo chanya juu ya jumuiya ndogo ndogo pamoja na kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tusiache kukaa karibu na Jugo Media kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki cha jumuiya ndogo ndogo ambacho siku chache zijazo tutakuletea. Tutakwambia ni lini, then tutakwambia ni wakati gani na ni kitu gani utakachotakiwa kukifanya. Kaka, tukiwa tunamalizia malizia interview yetu, tunaamini viko vyombo vingi vya habari hasa vya kanisa.
Ndio. Ndio.
Viko vingi, kuna hata nisipovitaja na imani unavijua. Ni kwa nini ukaamua ili jambo kulitua Jugo Media?
Jugo Media ni channel ambayo kwanza mimi mwenyewe naipenda kwa sababu imekuwa ikipambania sana kutoa taarifa juu ya Roman Katoliki, na mimi kwa kuthibitisha hilo, mimi ni mwigizaji wa jukwaani. Kwa hiyo maigizo yangu mengi sana ambayo yanahusiana na mambo ya dini unakuta nakutana na Jugo. Yaani unakuta nikiwa naigiza kwenye jukwaa unaona kamera za Jugo.
Jugo, yes.
Kwa hiyo kila napoenda nakutana na kamera za Jugo.
Na Jugo, yes.
Kwa hiyo nikaona hawa watu wako serious. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni wanapambana sana kuhakikisha wanafikisha ujumbe kwa waumini. Yeah.
Kwa kweli na sisi tunakushukuru pia kwa kutambua umuhimu wetu. Pengine sio wewe tu, kuna wengine wengi sana ambao wanatambua umuhimu wetu lakini bado hawajapata sehemu ya kuongelea.
Ndio. Yeah.
Tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Umesubscribe?
Yeah, nimesubscribe channel yenu.
Basi tunakushukuru. Labda kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho nafikiri nimekisahau unatamani uambie watazamaji?
Mimi napenda pia kuwakumbusha pia Asili Drama pia tuna channel yetu ya pia subscribe channel yetu ya Asili Drama, pia kuangalia pia baadhi ya kazi zetu mbalimbali. Lakini pia kingine nasema nawapenda sana. Kijana ndio nguzo ya kanisa, pambana.
Asante sana. Nina imani vijana kwa kutazama wanasubiria kwa hamu sana kipindi cha jumuiya ndogo ndogo. Na pengine labda kuna kijana yuko nyumbani akisema da, labda wenye mtazamo kama wako inawezekana ni wengi sana wako nyumbani, lakini nifanyaje ili nifikishe huo mtazamo wangu kwa jamii?
Ndio. Ndio.
Labda akakosa confidence kama wewe ya kufika Jugo Media na kutushirikisha hili jambo, lakini kwa kukutazama siku hii ya leo ameona mimi nikiungana na yule kaka tunaweza tukafanya jambo. Labda pengine utoe mawasiliano yako ili kama mtu mwingine anahitaji kujiunga na wewe katika kuhakikisha vijana wanakombolewa kupitia kutoka katika mitazamo yao chanya kwenda kwenye mitazamo yao hasi kwenda kwenye mitazamo chanya, basi wakuone ili muweze kufanya kitu kizuri kwa pamoja.
Okay. Okay, sawa. Sisi katika mitandao ya kijamii tupo Facebook Asili Drama, Instagram Asili Drama, YouTube pia Asili Drama. Lakini pia namba ya simu ambayo ni ya WhatsApp ni 0677933127.
Rudia.
0677933127.
Basi kaka, tukushukuru tena kwa muda wako na kwa namna ambavyo umeguswa kuhakikisha vijana, kuhakikisha unakuwa na wazo la kuwakomboa vijana kutoka katika mitazamo yao hiyo ili kuwawe karibu na Bwana wetu Yesu Kristo na kisha waufikie uzima wa milele. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wetu wa Jugo Media, nikusihi wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu ya Jugo Media, usubscribe katika kitufe ambacho kipo mkono wako wa kulia mwa simu yako au kompyuta yako na chombo chote ambacho unatumia, ili wewe wa kwanza kutazama vipindi vyetu na hasa kipindi cha Jumuiya Ndogo Ndogo ambacho kitakwenda kukujia hivi karibuni.
Labda nikufahamishe tu kwamba kipindi hiki kitaanza kujia kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022 saa 1 kamili usiku, saa 1 kamili usiku, saa 1 kamili usiku.
Sijui.
Nikusihi uwe tayari kwa ajili ya kujifunza na kupata mafundisho mbalimbali juu ya jumuiya ndogo ndogo ili Mungu aweze kukubariki na hatimaye uweze kufikia uzima wa milele. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki sana.